Best mbwa.
Tuwe serious na ule uwanja.
Eh?
Tuwe serious na ule uwanja.
Tuwe serious.
Na ule uwanja.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba
Na sio tu ule, hata viwanja vingine. Kwa mfano nitarudi tena kukwambia. Unakumbuka kama uwanja wa Mkwakwani nao uliwahi kufungwa kwa ajili ya marekebisho?
sio mara moja.
Sio mara moja, si ndio? Na zilitajwa fedha.
Al Hassan Mwinyi imewahi kufungiwa pia, sio mara moja.
Achana na Al Hassan Mwinyi. Al Hassan Mwinyi huko ni wale timu zinafungiwa msifanye nini, lakini kuna viwanja vya kimkakati mimi nakutajia. Nakutajia viwanja vya kimkakati.
Vya kimkakati.
Mkwakwani. Mkwakwani ilifungwa kwa karibia nusu msimu. Coastal wanatumia nje ya Mkwakwani. Uwanja unakarabatiwa. Uongo kweli?
Sawa.
Umenipata? Lakini hemu iangalie Mkwakwani sasa hivi. Hamna kitu. Sasa kuna mambo mawili lazima tujiulize. Ni either unakarabatiwa ila hatujui kufanya maintenance baada ya ukarabati, ama ukarabati wake unafanyika chini ya kiwango. Kimoja kati ya hivyo viwili. Lakini sasa kama tutakuwa tunafanya ukarabati afu hatujui kufanya maintenance baada ya ukarabati, nini tija ya ukarabati? Nini maana ya watu kuwepo hapo ambao labda ni meneja uwanja na watu wengine wa kuangalia uwanja? It's useless. Kwa sababu hela nyingi zitakuwa zinapotea na hamna kitu kinafanyika cha maana. Mkwakwani mara ya kwanza tu kuchezwa mchana msimu na uwanja umefungiwa. Kwa Mkwakwani basically ulikuwa unafichwa kwa mechi za usiku. Yaani kwa maana yake ikichezwa usiku kuna vitu vioni.
Usiku hatuvioni vizuri.
Alafu mwanga wenyewe kwanza sio uwanja kucheza usiku tena Mkwakwani. Tukisema tuzungumze uhalisia, mwanga ni mdogo kwa sababu mwanga unapiga kwenye pembe, katikati panakuwa giza.
Mwanga ni mdogo. Kunakuwa kuna kivuli pale.
Katikati panakuwa na giza fulani. Watu wanaoangalia mechi za Coastal au zinazochezwa Mkwakwani watakuwa wanakubaliana na mimi. Kama ukiangalia Mkwakwani katikati inakuwa na giza. Taa zake ni hafifu. Na sio hiyo tu, viwanja vingi ambavyo vimewekwa taa Tanzania taa zake ni hafifu, kasoro Mkapa na Chamazi, Azam. JKT wanajitahidi, lakini bado wanahitaji kuongeza.
Wanajitahidi.
Sijui hapa KMC ambapo saizi wanafunga kwa sababu hapajaanza kutumika usiku, pakiwaka patakuwaje.
Pakiwaka tutajua.
Lakini kuna vitu vingi sisi tunavifanya, unajiuliza kwamba tumevifanya kikamilifu ama tumechukua watu ambao hawajakidhi uwezo wa kufanya hivi vitu.
Kwa hiyo